Za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana nikusogezee yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Lakini kabla hujaelekea huko, ni kukumbushe kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni kwa gharama nafuu. Lakini pia niendelee kukukumbusha kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa virusi vya korona kwa kujisafisha mikono yako kwa kutumia maji tiririka pamoja na sabuni ama kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizer. Sasa tukianza na gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele kubwa kabisa, hali yabadilika mpaka wa Kenya na Tanzania, madereva wa Tanzania wazuiwa kuingia. Hiyo ni kubwa kabisa. Lakini nyingine, vigogo wanne NEMC wapandishwa mahakamani, wanafunzi wazidi kupokea mikopo ya elimu. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma, kocha Yanga kuingia nchini Jumapili, Azam waipa onyo Simba, kocha Mtibwa anaamini timu yake kumaliza nafasi nzuri. Sasa tuame katika gazeti la Daily News na tuhamie katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, Kenya yakiuka makubaliano mipakani, hiyo ni kubwa kabisa. Lakini Kinana amuomba radhi Rais Magufuli, hiyo ni nyingine nayo. Maliasili yatikiswa na ufisadi ni nyingine pia ambayo utaikuta katika ukurasa wa mbele. Vyuo bodi vyatoa neno kuhusu mkopo. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndio zimepewa nafasi. Chama kutua wiki hii, Mwadui yaipania Yanga, Infantino asema Thuram, Sancho, Hakim wasiadhibiwe. Sasa hizo ndio ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, lakini niendelee kukukumbusha kujipatia nakala ya magazeti yako, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Naitwa Tagato James Tagato, hakikisha una subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapoziweka. Hii ni Daily News Digital.